Leo tuko hapa Hagadera, tumekuja kutembelea madarasa Abubakar na nimefurahia sana vile tumekaribishwa, na nimefurahia pia wazazi, kina mama na umati wa Hagadera vile wanafanya juhudi ya kusoma dini. Na sisi kama leaders ama kama viongozi tuko tayari kufanya na madarasa. Na ile mambo mlisema mambo ya school fees ama bursary ya kulipia watoto wanaenda university, mimi niko tayari, bursary iko tayari. Ningeomba wanafunzi wakienda university wakuje waombe hiyo bursary kwa ofisi zetu hapa Hagadera, na tuko na nyingine hapo Garissa. Na sisi tukae kwa amani kama Waislamu, dini yetu inasema tukae kwa amani na tuheshimu dini zingine na tuheshimu jirani. Na Fafi vile mnajua tuko na shida ya walimu, na shida yetu ni kwa ajili ya insecurity. Na kama sisi tuko tayari kufanya kazi na serikali, na sisi kama wananchi wa Fafi tuko tayari kufanya kazi na serikali yetu, hii mambo ya usalama itapatikana na mambo ya security itakuwa mzuri sana. Maanake ni mzuri tufungue madarasa mingi, ni mzuri tufungue shule zetu zote, tupate walimu ya kutosha. Sasa hii tukipata mwalimu kutoka Down Kenya, ukiambia enda Fafi anakataa. Lazima tuangalie amani. Amani haiwezi patikana bila wazazi, amani haiwezi patikana bila masheikhs ama walimu wa madarasa, amani haiwezi patikana bila wazee. Sisi ambayo wenyeji tunaishi pande, manake hiyo watu mbaya wengi wao wanaongea Kisomali na sisi tunawajua. Nitakana waambie watu wa security, na kama mtu anafanya makosa wacha ashikwe, hata kama ni mtoto yangu, hata kama ni ndugu yangu, lazima mtu apelekwe kwa afate sheria na afungwe, na kama anapatikana hatia ya kufanya mabaya wacha afungwe. Na ningemalizia hii watu wa security pande hii. Juzi nimesikia malalamisho mengi sana kutoka watu wangu wa Fafi pande hii. Iko watu wa security wanapelekewa watu ama wanaambia mtu fulani ni mtu mbaya, wanafunga, wanakaa kwa cell karibu siku wiki mbili wiki tatu, baadaye anawachiliwa. Ningeambia watu wa security wachunge kazi yao na wafanye kazi yao vizuri, manake bila kufanya kazi kuchungua ama kuchungulia ama kuhakikisha ya kuwa mtu ako na hatia, hii mambo ya kufunga watu manake umetumwa na mtu fulani ni mbaya, hatuwezi kubali hiyo mambo, lazima ikue ikome. Hatutaki dhulma kwa wananchi wetu, lazima tuchunge watu wa security. Sisi tuko tayari kufanya kazi na nyinyi. Mimi nishaambia wananchi wangu hapa saizi wafanye kazi na serikali, na sisi kama wakaaji wa Fafi tuko tayari kufanya kazi na Uhuru Kenyatta, na tuko tunafanya na kazi ya Uhuru Kenyatta. Na sisi kama Wakanu, party leader wangu Gideon Moi amesema tufanye kazi na rais ambaye hatuna shida naye, ni rais ambaye amekalia hiyo kiti na tuko tayari kufanya kazi na yeye. Watu wa security, kesho tukikuja hapa kuomba referendum isikuwe shida. Tunataka kuuza sera za serikali yetu ya Jubilee ama serikali yetu ya Uhuru Kenyatta, na vile tunaweza kuuza ni kufanya kazi na wananchi. Sisi tumepatiwa kazi hii na wananchi. Kama wananchi hawajafurahi, sisi viongozi hatukufurahi. Na ningemalizia hii mambo ya kusema camp inafungwa. Hii camp haiwezi fungwa kama refugees hawako tayari kwenda nyumbani. Hii camp hatuwezi kubali kama viongozi wa pande hii ama MP wa Fafi ifungwe. Manake kuna sheria ya dunia inasema mtu anaweza rudi kama yeye ako tayari kurudi. Watu hapana mbuzi unaweka kwa gari. Wewe sema watu unakuja kufunga kambi wiki mbili au wiki tatu. Kwani hii kambi ni ya mamako? Hiyo sisi hatukubali. Huwezi kuja kufunga kamp na umekaa huko Nairobi unasema ati unafunga kamp. Wewe ni nani unakuja kufunga kamp? Sisi kama wakaaji wa pande hii ama viongozi wa pande hatuna shida na refugees. Mambo ya security ni national government. Kama kuna shida tuko tayari kufanya kazi na serikali. Na sisi tuko na heshima na rais wetu. Hii watu wengine ambayo wamekaa huko chini kazi yao imekuwa ni kwenda kuharibu. Ndio maana tumekosa viti mingi huko Central juzi, hata Kiambu tulikosa viti. Hii wananchi ndio watu ambao wanatupatia kura. Hii wananchi ndio watu ambao wamejenga hii serikali ambayo mnaringa nayo. Kwa hivyo lazima tuheshimu refugees. Hata sisi Kenya juzi tulikuwa na vita, karibu watu 1000 na kitu walikufa huko Rift Valley, mnakumbuka.
Hii vita inaweza kuja kwetu kesho, sisi tukimbilie kwa Somalia. Na wakati ya Mau Mau kuna watu wa Mau Mau walikimbilia Somalia. Kwa hivyo jirani lazima tuheshimu na tukae nao kwa amani. Refugees lazima tupatie heshima yao, na kama ni kufunga lazima kuna taratibu ambayo inakubalika ifuatwe. Huwezi kuja kutoa ultimatum ya kuwa unasema unafunga kampu. Hii watu ni watu wa amani, hawakupenda kuja pande hii, ni vita imewaleta. Kwa hivyo kama Somalia kuna amani, watarudi polepole bila shida. Kwa hivyo tuheshimu watu, tuheshimu binadamu, ndio tuheshimike pia dunia nzima. Asanteni sana kwa haya machache. Na mambo ya madarasa sisi tuko na nyinyi kabisa. Mambo ya harambee mimi niko tayari, na nimeongea na viongozi wengi wa Garissa. Former majority leader ako tayari kuja. Waheshimiwa wote jirani, Dadaab, Lagdera, Balambala, Women wetu wote tuko tayari na tutasaidia watu wa Fafi na madarasa ya Fafi wapate pesa ya kutosha, na tumekubaliana tukuja na ndege wote siku hiyo. Kwa haya machache mimi nasema asanteni sana, mkae kwa amani na mfanye kazi na watu wa security na tutembee. Hata leo mimi nimekuja bila askari, maanake najua amani iko sawa. Kesho nitaenda mahali nyingine, nitaenda bila askari, na serikali imetupatia askari ya kutosha Fafi. Serikali ya Uhuru Kenyatta imekubali, tumelia sana, tumekubaliwa. Huko Galmagala, huko Bologoo tuko na askari ya kutosha. Ukikuja pande hapa Fafi Center ilikuwa ipitike, siku hizi iko askari ya kutosha. Ukaenda hata hapa Hagarbul kulengea tunataka kuleta. Ukaenda Wilmere pia iko sawa, Amama iko sawa. Kwa hivyo mkiona kama kuna shida ama mtu mbaya ambaye anataka kuharibu nchi yetu ama anataka kuharibu usalama, lazima mseme kina bule. Wacheni kuficha hiyo watu. Hiyo watu kama ni mbaya ni mbaya. Kwa hivyo lazima tufanye kazi na serikali yetu ambayo imekalia kiti na tukae kwa amani. Na hii watu wa security ambayo wanatumia hiyo cheo kunyanyasa wananchi hatuwezi kubali sisi. Tunataka mfanye kazi yenu ndio wananchi wafanye kazi na nyinyi. Huwezi fanya kazi yako kwa vile uko na bunduki, ama huwezi fanya kazi yako peke yako kwa vile uko na madaraka. Lazima ufanye kazi na wananchi ndio nchi ikuwe amani. Kwa haya machache mimi ningesema asanteni sana, na nimefurahia sana vile wasichana wetu wamesoma, na mimi nitasimama na wasichana. Wasichana na kina mama ni watu wazuri sana, si watu wa vita, ni watu wa amani, na sisi tunawapenda ile kazi mnafanya. Kwa haya machache mimi nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.